Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Mteremko, wadi ya Khalaba, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, baada ya mwanamke mwenye umri wa makamu kuuawa na bawabu wa kanisa moja eneo hilo baada ya vurugu kuzuka nje ya kanisa hilo mwendo wa saa 5 usiku. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
So unaweza kumbuka hiyo siku ilikuwa siku gani wakati ulikuwa umeenda kuchukua mtoto ukiwa na dadako?
Ilikuwa Friday.
Friday. Jioni.
Ilikuwa saa 5.
Saa 5 usiku.
Winnie, mkazi wa Mteremko, ni baadhi ya majeruhi wa vurugu zilizotokea nje ya kanisa la Gospel Embassy Chapel Bungoma wakati wa mkesha wa ibada katika kanisa hilo. Mama huyu anasimulia kilichotendeka Ijumaa usiku mwendo wa saa 5 alipoandamana na dadake na watu wengine kwenda kumtafuta binti yake ambaye anatarajia kufanya mtihani wa darasa la 8 KCPE unaotarajiwa kuanza mwezi huu.
Lakini mwenye anafaa tu angeenda tu aongee vizuri ni huyo mtoto. Huyo Gloria. Kwa sababu ndiye tulienda naye. Mpaka huyo vile walimpeleka mpaka yeye ndiye anishika mkono tukakuja naye mpaka hapa.
So Gloria tutampata wapi?
Ningeuliza huyu mwenye amekuwa hapa sijui ati alienda kwa dada huko Mayanja sijui wapi.
Winnie anasema dadake alipigwa na silaha butu iliyopelekea kufariki kwake. Mkazi huyu analaumu usimamizi wa kanisa la Gospel Embassy Bungoma kwa kuhusika kuingilia vurugu zilizotokea eneo hilo, ndipo mauti yakatokea. Winnie ambaye yuko kitandani kwa sasa anauguza majeraha mabaya kichwani baada ya kudaiwa kupigwa na walinzi wa kanisa hili.
Sasa hata mtoto kutoka wenyewe ndio alisema mtoto atoroka mpaka saa hajaonekana. Unafaa afanye kesi baba class 8 moyo.
Oh, asha register.
Mama huyu licha ya kumpoteza dadake mikononi mwa watu wanaosema ni walinzi na wachungaji wa kanisa la Gospel Embassy Chapel Bungoma, anasema kanisa hilo lilikuwa limehifadhi mwanao wa kike kwa ibada ya usiku, ambaye yeye kama mzazi alimtaka mwanae arejee nyumbani afanye matayarisho ya kurudi shuleni leo Jumatatu kujitayarisha kwa mtihani wa kitaifa wa mwaka huu.
Hapo chini. Hata mwalimu anamtaka anafaa aende shule. Hata anasema wanafanya sio mtihani hii next week.
Mapema hii leo duru za kuaminika zinaeleza kwamba vifaa mbalimbali vimeondolewa katika kanisa hilo na viongozi wa kanisa baada ya vurumai kuzuka kwamba huenda likachomwa kutokana na vurugu zilizotokea. Leo mhubiri Edwin Baraka pamoja na mlinzi wa kanisa hilo wamefikishwa kotini katika mahakama mjini Bungoma. Kwa kawaida kanisani ni mahali pa kumtukuza na kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini dhana hii kwa familia ya Winnie imedidimia kabisa. Hii ni baada ya mpendo wao kuuawa na bawabu wa kanisa hili linalopatikana katika wadi ya Khalaba, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.